Tunafahamu kuna mambo mengi sana yameendelea, especially ni katika record label ya WCB Wasafi, and tunajua pia story kubwa ilikuwa ni ya Rayvanny Vanny Boy Chui kuweza kutaka kujitoa WCB, na tunajua aliweza kuandika mpaka kwenye Insta story yake kusema kwamba sasa hivi yeye ni independent artist, yani ni msanii ambaye anajitegemea. Lakini sad story ni kwamba kumbe Rayvanny bado yuko WCB, yani bado mkataba wake na WCB haujaweza kuisha. Ameeleza haya manager ambaye yupo kwa muda mrefu sana katika kazi hii, BABU Tale, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri na kuweza kuisimamia WCB kama moja ya viongozi, na aliweza kueleza haya baada ya Rayvanny mwenyewe kuweza kumfata, maana Rayvanny aliongea na Diamond Platnumz na Sallam SK, lakini pia Mkubwa Fella, lakini hakuweza kuongea na BABU Tale. Sasa alimfuata BABU Tale na kumweleza kwamba anataka awe msanii anayejitegemea na anaomba nafasi hiyo ama anaomba ruhusa hiyo, lakini BABU Tale alimwambia kwamba inabidi ufuate mkataba. Umeona, hii ni biashara eh? Kwa hiyo kumbe Rayvanny bado yuko katika mkataba wa WCB, na makubaliano ambayo yapo sasa hivi ni kwamba Rayvanny aweze kulipa, kama anataka kuwa independent artist, basi aweze kulipa zile fidia ama anunue hakimiliki ambazo zinapatikana kupitia mkataba wake na WCB. Yani kwa mfano anunue videos, anunue audios ambazo amezifanya akiwa chini ya WCB, lakini pia aweze kulipia zile gharama ambazo wao wameweza kutumia kumbrand yeye kama msanii na kuweza kufikia hapa alipo, kama kweli anataka kutoka bila kufuata mkataba unavyosema. So haya ni maneno mengi ambayo ameongea BABU Tale, moja kati ya viongozi wakubwa WCB, na nadhani pia nikikuachia pia usikie yale aliyoongea kupitia kipindi cha Big Sunday Live kutoka Wasafi. Msikilize BABU Tale.
Kwa nilivyomtania vile, sasa tunapiga piga story. Kwembe ni mshikaji wake sana, ambaye ni dereva yangu na ni mdogo wangu.
Yeah.
Pale nilikuwa na Bengo na nilikuwa na Abdulrazak, Akili Saleh, Sampai, story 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 story. Sasa saa 3 natakiwa niende kwenye kata ya Tegetero, niende nikaongee na wananchi wangu.
Yeah.
Muda unakaribia sasa, na nimewekewa chai pale, ndio tukawa tunajirekodi pale. Akaambia, by the way boss, mimi nimekuja, nimezungumza na boss Diamond, boss Salam, lakini wewe sijaongea na wewe na nimesikia umekasirika, kwa nini sijaongea na wewe? Mimi nimekuja nataka na mimi nikaanze maisha yangu vizuri. Nikamwambia sawa, ila fuata utaratibu na misingi ya kibiashara.
Oh yeah.
Allah shahid,
Ndo neno lako hilo.
Allah shahid.
Shahid, yeah.
Kama niliongeza neno, Mwenyezi Mungu atanisimamia. Fuata utaratibu na misingi ya kibiashara.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyo, chochote unachokiona kama hakina utaratibu, mimi sijapokea tena simu ya Rayvanny kutoka pale, kwa sababu nilikuwa nipo kwenye mikutano, akawa ananipigia kama tupige story, sijui tu aniambie feedback. Mimi nashindwa kwa sababu nahangaika na wananchi wenzangu wa Kusini Mashariki. Kwa hiyo baada ya hapo tena mimi nikasafiri nikaenda kupumzika kidogo 5 days Sweden. Yeye akarudi akakutana na timu, tupo kwenye utaratibu tuna wa kibiashara. Ipo hivi jamani.
Oh yeah.
Rayvanny amekuja Wasafi akiwa hana uwezo, akafanya biashara na Wasafi. Sasa hivi ana nyumba na ana manyumba na anajiweza na amefungua record label yake ambayo ni Next Level.
Next level, yeah.
Leo hii Rayvanny anataka kwenda kuendelea na biashara yake mwenyewe. Biashara iko wazi, ana room ya kubuy out hisa zake kwetu zote ambazo si kununua shares.
Okay. Kununua shares zile.
Ndicho iko ambacho tunakisubiria kikamilike. Ananunua shares zake zote kwetu, tunamkabidhi kama hivi tulivyomruhusu, kama mnavyomuona anafanya show mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo tunasubiria tu iko kikamilika, anakwenda kuwa msanii independent.
Independent.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye utaratibu.
Okay.
Rayvanny wakati yuko Wasafi hajaenda kusaidiwa, amekwenda kufanya biashara. Biashara yake imekuwa, anakwenda kuwasaidia kina Macvoice na wengine.
Kwa hiyo bado hajamalizana na
Oh yeah.
Ni utaratibu, ni vitu vinakwenda.
WCB.
Unajua kumalizana sio kama taa papa, si ndio eh?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu catalog zote zipo chini ya mikono ya Ya Wasafi. Mpaka leo ukiona Rayvanny anaimba, zile catalog zote za mziki ziko chini ya mikono ya Wasafi, lakini anaweza kufanya show zake mwenyewe, endorsement zake mwenyewe kiutaratibu wa kibiashara.
Na hayo ni maelezo ambayo Babu Tale ameyaweka wazi kuhusiana na story hiyo ya Rayvanny kutokuweza kuwa msanii ambaye anajitegemea, bado yupo katika mifumo ya WCB kwa sasa hivi. Hata kama anafanya kazi mwenyewe mwenyewe, lakini anapambania aweze kupata pesa ili anunue zile tunasema kazi zake ambazo alishawahi kuzifanya akiwa WCB, yani awalipe WCB. Meneto Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Endelea kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia tufollow pale Instagram Bongo Plus TV kwa habari na matukio kila kukicha. Thank you for your time.